Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote. Muda wa mzee Gamba kukaa peke yake mahabusu umeisha. Wapo washarika kadhaa wanakuja kumsaidia kudungwa na Anopheles akiwemo OT na Dennis. Je, itakuwaje na ni lini hasa? Wow, sijali, tuanze hivi. Natamani Tina adungwe kofi moja matata kutoka kwa Kelvin. Kofi hilo liitwe kofi mdundiko mpaka nyama aliyodokoa kule jikoni itoke, kisha ashike begi akimbie kwa sababu ya moto mzito. Ujio wa Tina kwa house ya Kelvin unakera sana. Huyu ndio amekuja na mikosi huyu. Anyway, Dennis ameonekana kufoka ama kujawa na hasira punde alipoambiwa wakaguzi wameenda kuchunguza taarifa za kina ama taarifa kwa kina, hasa kutafuta namna kampuni yake imehusika na utakatishaji wa pesa. Yaani kampuni ya Kelvin imehusikaje na uhujumu uchumi wa pesa mle ndani. Je, wajua kwa nini shaka ya Dennis imepanda baada ya kusikia hilo? Perfect. Jibu kuhusu hii concept lipo hapo mbele. Concept ya pili, Boniface kwa mara kadhaa amekuwa akipewa kazi ya kumfuatilia OT, lakini imeonekana hakuna mafanikio yoyote au taarifa zozote ambazo zinaonyesha Boniface amefanikiwa kupata nyaraka za OT kwa kina. Otherwise ni ile ya juzi kwamba kuna kitu amekigundua kwamba OT kuna mtu ambaye anawasiliana naye, si ndivyo? Je, katika amri ya leo kutoka kwa Boss Kelvin, Boniface anaweza kufuatilia hizo nyendo na kuzipata taarifa nyeti, na kama akazipata zitasaidia vipi kuokoa kampuni? Muda huo OT anaenda jela na Dennis. Je, unajua ni kwa nini? Wow, Timothy nipo hapa, itakusuka ubongo. Concept ya tatu, tokea Tina dokoa dokoa akafika home hajaonana na mama Kelvin na kiza kimeingia. Je, atafukuzwa na usiku huu? Lakini pia kuna hasara gani za yeye kuonwa na mama Kendi bila kusahau uwepo wake hapo home kama akakubaliwa na Kelvin aishi hapo? Nadhani waona namna ubongo unapata concept nzito, si ndivyo? Safi. Before tusonge kwa analysis, tambua mambo yafuatayo kuhusu video hii. Moja, hii ni Kibox Media na Timothy Fimbo, and video hii itakujuza mambo yafuatayo: analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunaweka ubongo kuhusu analytic review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa. Na sasa twende kazi. Kwa kuwa nje kuna kiza kinene, yawezekana Kelvin akaomba Tina alale hapo nyumbani kisha kesho asubuhi mapema aondoke. Ila kama ikatokea ruksa ama fursa kama hiyo, hakika mambo itakuwa ngumu mno, hakuna mfano. Yani one chance kwa Tina ujue umekosea sana. Unajua ni kwa nini? Yani kitendo cha kumpatia uhuru na huruma, Moja, anaweza kuamka akajifanya anaumwa asiondoke hapo nyumbani. Pili, anaweza kulia kwa sababu ya ugumu wa pesa akaondoka na kibunda fulani cha pesa.
Hivyo inapaswa Kelvin kuwa mwanaume jasiri mara moja, amtonge makofi Tina aende huko, kwani talaka si aliitoa? Sasa imekuwaje aseme leo Kelvin ni mume wake au Tina kavuta shisha? Yaani Tina ana bahati kwa sababu hakuna mlango ambao unaweza kuingia YouTube. Mngeona kaloa damu na machozi mdundiko. Kibaya zaidi, afya ya Mama Kendi sio kwamba imeimarika vilivyo, bado yupo na unafuu fulani. Sasa ujio wa Tina hauwezi kuamsha homa ya Mama Kendi kwa namna nyingine tena, manake mama anaweza kupata mshtuko mkali kwamba huyu binti amekuja hapa kufanya nini, ingawa alinitenda maovu sana huko mwanzo. Haitoshi, Boniface akikuja kukaa hapo hawezi kuimezea mate hii pisi, halafu baadaye aseme nimempenda Tina nataka kuishi naye. Patamu hapo. Sijui ni vita aina gani inakuja kwa upande wa Kelvin na Tina, ila natamani kuona makofi yanalia na damu zimtoke Tina aepe. Then hapo awali nimekupatia concept ya Mzee Gamba kukaa kwenye kisanduku cha hukumu peke yake kimeisha, kwa sababu kipindi Dennis anastuka juu ya namna wakaguzi wameenda kukagua kuhusu kampuni hiyo kuhusika na utakatishwaji wa fedha, Dennis amepata wasiwasi kwa sababu alishasema mbele ya Oti Latifa aliondoka na milioni 200. Haitoshi, kuna ushahidi wa Mzee Gamba kuhujumu pesa za kampuni. Hivyo nina hakika lazima Dennis atanasa kwenye mtego, kwa sababu hizo pesa ambazo anazitumia na Oti ni zile pesa ambazo Latifa aliziiba kwa Dennis akaondoka nazo na kubakisha kidogo sana. So baada ya Latifa kuondoka kama paka, then panya Dennis na Oti ndio wanatawala kutafuna pesa hizo. Hivyo uhakika wa Dennis kwenda jela ni mkubwa na Oti hawezi salia, kwa maana na yeye anakula pesa za wizi. Sijui kama mnapata picha hapo. Sasa kuna kibomba ambacho Dennis na Oti wanataka kukiandaa kama silaha ya kuweza kumpasua Kelvin katika msimu ujao, ili kuweza kumkandamiza, hatimaye kampuni ikose ufadhili na kufungwa kabisa. Je, kibomba hiko kinahusiana na nini na kinaweza kutafuna kampuni kwa asilimia ngapi? Na kitakuwepo kweli? Kwa sababu mambo ni ngumu. So far Boniface kama akafanikiwa kujua nyendo za Dennis na Oti, hakika wanaweza ponyoka mtegoni, kwa sababu hawa wakaguzi wapo under Dennis, ila kuna namna wanataka kukagua kwa kina sehemu zenye mapungufu wa mnase muhusika. Hakika Dennis utakoma, ulipa na pesa, sasa ngoja na wewe wakuepeshe maabusu. Tunatamani sana kuona namna Boniface atazinyaka taarifa za Dennis na Oti ili kiwarambe vizuri, na mwisho wa Oti ni aibu sana. Then tukimalizia concept ya mwisho kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda. Kwanza, jinsi Tina kakuja na tabia za udokozi kwenye nyumba ya watu, sijapenda kabisa. Tulianza kumuonea huruma Tina, ila kwa sasa hapana. We huyu ni wa kuchoma mikono na nyama ili apooze na mdomo wake huku akipiga nduru. Halafu bila aibu na kamdomo kake karefu kama panzi, eti mimi ni mke wa Kelvin. Hebu Loveness funga kibwebwe, piga huyo utegua mkono ala. Pili, ujasiri na mshikamano wa Boniface na Kelvin unaonyesha vita iliyopo Dennis ni kulundia pua tu, hakuna kuwini hata kidogo. As I said before, huu ni msimu mpya wa Kelvin kuonesha ana akili zaidi ya awali na kupambana mpaka kampuni ikuwe imara. Tatu, namna Loveness kamshushua Tina hapa jikoni na udokozi wake wa nyama nimependa sana, na kuzingatia Love ipo kulala na Kelvin kila siku. Tina atalala na mto wa godoro chumbani mpaka ukumbatie au ufanye kama ni mtu wake wa karibu. Nne, nafurahi sana namna Dennis kinamramba. Hakika kuna namna Kanyampansila inawaita watapiga nduru mpaka wajute. Mwisho wa utapeli ni maabusu aka sukuma ndani. Finally, wewe binafsi umekerwa kwa kiasi gani kuona Tina katua kwa house ya Kelvin? Share nami hisia zako na kuniambia umependa nini kwenye analysis ya leo na umejifunza kitu gani. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, kwa sababu ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki. Wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit comment yako ili ing'ae, la sivyo ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time. But you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao. Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max.
kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote.